Thank you. My name is Mutua Mutava, the Group CEO of Betika. And today we are just announcing the sponsorship of CECAFA, which is the 2025 Kagame Cup. And it is a great pleasure for us to come and make that announcement of being the official sponsor of the tournament and giving 42 million Kenya shillings to support this sponsorship. And just to commit that, as Betika has always done as a partner in supporting sports, not only football but many others. But to say that we are in this together and we believe we shall be doing more than this in supporting this tournament. As Betika, when we start something, we don't start and end. We always get into a partnership. So this is a partnership that we are getting into, and we do not see it as a one-off kind of a sponsorship, but really a partnership that continues for the longest time possible. If you look at the CECAFA Kagame Cup, it started in way 2012, and the name has been as such. I don't know, I don't see any reason why Betika as an official sponsor should not continue forever, and or for the longest time, as long as we live. How is the 42 million going to be spent? Of course, there is a technical committee which is going to be delving into that much in details. But of course, it is going to supporting the clubs, it is supporting the technical development, and it is also supporting the planning of the cup.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba CECAFA tunapata partner mwingine tena. Muda mwingi tumekuwa na Azam, lakini last year kwenye Kagame Cup tulikuwa na Tanzania Port Authority kwa Dar Port. Mwaka huu wameingia Betika na unaona kabisa kwamba ofa yao ni nzuri, kwa hiyo ina maana hatutakuwa na sababu nyingine ya kutofanya haya mashindano ya Kagame. Nia yangu kubwa na wenzangu ilikuwa kuhakikisha kwamba tunarudisha mashindano ya Kagame kwa ajili ya kuwa kama pre-season kwa timu zetu ambazo zinajitayarisha kwa ajili ya mashindano ya Afrika kwa maana ya Confederation na Championship. Kwa hiyo kuingia kwa Betika itakuwa sasa ni confirmation kwamba haya mashindano yanafanyika. Na haya mashindano yalionekana kwamba lazima kuna vilabu vicheze ndio yawepo. Tunataka kuonyesha kwamba yoyote anayecheza mpira anaweza. Na mimi niwapongeze sana Betika na niwashukuru kwamba wameamua kuingia kwenye CECAFA kwa hii Kagame Cup kwa mwaka wa 2025 na kuendelea na miaka mingine bila kujali kwamba nani anashiriki. Tumekuwa tunapata tabu sana, kila partner ukimfuata na kuuliza fulani atacheza, fulani atacheza. Sasa inakuwa ni shida, lakini sasa hivi Betika ameonyesha njia na tunasema haya mashindano sisi tunataka yawe katika klasi ya juu ambayo yanaonyesha kwamba kweli sisi CECAFA tunacheza mpira. Nadhani mmeona wakati wa chani huu kwa mara ya kwanza katika historia timu zetu zote nne za CECAFA zilitop kwenye grupu na zikaenda kwenye quarter final, ingawa bahati mbaya ukishafika quarter final kwenye knockout anything can happen, lakini mmeona performance ilikuwa nzuri na zote zimejitahidi, lakini ni kwamba inaonyesha kwamba CECAFA sasa hivi katika Afrika sio wa kuangaliwa kama mkia, ni kichwa, kwa sababu wote tumekuwa tumetop group. Kenya ametop group, Uganda ametop group, Tanzania ametop group, Sudan ametop group. Kwa hiyo CECAFA tuko juu. Kuingia kwa Betika kutaongeza chachu, tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi. Wito wangu mimi kuhakikisha kwamba partners wengine wanaingia ni sehemu ambayo hawatajuta kuingia. Kwanza ni jambo jema kwamba wanamaliza mashindano wiki hii, wiki ijayo tena wanaanza mashindano mengine. Ni kwamba wao washabiki wa mpira hawapumziki, watakuwa bado wanaona mpira. Lakini pia mpira sio lazima pia waende viwanjani wale ambao hawatapata nafasi. Azam watakuwepo, watarusha hata ambao wako Kenya, wako Uganda, wako Rwanda, wako Burundi, Wote wataona mashindano haya ya CECAFA na Betika ataonekana dunia nzima sasa hivi kama partner wa CECAFA.
Yeah, I'm so excited. I'm so excited that to have a partnership like Betika during this season, especially during the coming of AFCON. So I can say that is feel good for this sponsorship. When Kagame sponsored us, His Excellency of the Rwandan President, starting to sponsor us from 2012, then up to now that he is the sole sponsor of the Kagame Cup. But now at this stage, we have got Betika. So this is like a good start or moving that the competition between clubs to another level. So why? Because we know that there is a close relationship between sponsorship and football. So without sponsorship, then definitely that level of competition may not be have an interest for all players, coaches, or fans, etc. But if you have sponsors, then definitely that your level of competition will move forward. So this is what I saw. This is what I believe. And another thing is that is to have sponsors like Betika also, it adds some value and some prestige for this Kagame Cup. And I hope that the clubs will enjoy it and they will grow their interest to participate in this competition. This is what I believe.